Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, leo hii tumekuletea mrejesho kwa mara nyingine tena nyumbani kwa kina Aisha kuweza kujua ndani ya hizi siku mbili tatu ambazo hatujafika hapa ni nini kinaendelea, ili tuendelee kumsupport na kumuunga mkono kwa juhudi zote ambazo anaendelea kuzifanya kwa mama yake. Aisha, mambo mzima?
Mzima.
Sauti tumeuza. Vipi lakini mnaendeleaje?
Hatujambo.
Ilikuwaje kwaje sauti ikapotea?
Kifua.
Kifua. Toka lini sauti imepotea? Jana ilikuwepo?
Haikuwepo.
Juzi?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo juzi. Lakini jana tu ndio umeamka umekuta sauti yako. Na leo hii pia.
Ndio.
Huwa inakutokea labda ishe kutokea kabla ya leo hii?
Ndio.
Kwa kumbukumbu zako isha kutokea kama mara ngapi hivi kwenye ukubwa wako wote ukiwa unakumbuka?
Sikumbuki.
Inazidi mara tatu, mara nne?
Sijajua.
Mara ya mwisho ilikutokea ilikuwa ni lini, mwaka gani? Au ni miaka mingi sana?
Muda.
Nataka nifahamu Aisha, naendeleaje kwa ujumla wewe na mamako?
Tupo na hali zetu.
Mpo na hali zenu? Mama anaendeleaje pia?
Hivyo hivyo anajivuta.
Sawa, kuna watu wamekupigia simu kukupa ushauri juu ya afya ya mama, nini ufanye labda anaweza akarecover akakaa vizuri?
Ndio.
Tusimulie kidogo. Walikwambiaje?
Kila mtu ananiambia dawa zake.
Kwa mfano?
Wengine ananiambia nichukue maji ya dropu na alki nimchanganyie anakunywa kutwa mara tatu. Wengine wananiambia nitumie mafuta ya Mwamposa na maji ya Mwamposa kwa wingi. Wengine wananiambia dua.
Kati ya hao wote ambao wamekupa ushauri, upi ambao umeona ni sahihi kwako na unaofanyia kazi?
Wote nimefanyia kazi.
Na maana ulienda kwa Mwamposa wewe?
Natumia mafuta
ya Mwamposa?
Ndio.
Toka lini?
Hayo nilikuwa ninatumia toka muda.
Ulienda mwenyewe kwenda kuyachukua ama?
Hapana.
Uliyatolea wapi?
Wananileteaga watu.
Wale ambao wanaenda kwa Mwamposa?
Ndio.
Nakwambia chukua haya mafuta yatakusaidia.
Ndio.
Baada ya kuyatumia kuna mabadiliko yoyote umeona?
Hapana. Hapana.
So swala la Mwamposa tumeliweka kando. Hayo alkaline sijui na nini na maji na nini?
Maji ya drop na alke. Ndio nimeanza jana kuyatumia.
Kwa maana yake hapo kikubwa tu unapambana kusikiza ushauri wote ili mradi ujue unamsaidiaje mama yako.
Ndio.
Vipi kama akienda hospitalini labda madaktari watakuwa na matibabu mengineyo? Kwani alishia kupelekwa hospitalini hususan labda Muhimbili?
Hapana.
Hakuwahi kupelekwa hata siku moja? Na bahati mbaya nzuri tatizo si la mwaka huu. Ulisema ni mwezi wa ngapi ndio lilimwanza?
Kumwanza limwanza mwezi wa 6.
Mwaka huu huu?
Kuumwa kichwa Nilianza muda kidogo, sikumbuki mwezi.
Kwa kumetoka akiwa hivi ni kama miezi mitatu sasa.
Mitatu. Kuumwa kidogo kidogo inaweza kufika hata miezi mingapi sijui.
Sawa, tunafurahi kusikia hivyo. Na labda vipi kama tukifanya mchakato tuje tumpeleke hospitalini tuone atamsaidiaje?
Unaenda tu.
Unaona itakuwa poa zaidi?
Ndio.
Kwa sababu unaweza kukuta labda teli tatizo la tibika afu sisi tumemweka nyumbani tu. Hospitali ya mwisho ambayo mlimpelekaga mama yako mliambiwa hatibiki?
Waliniambia kwamba matibabu yake mazoezi kila asubuhi na jioni.
Kule Ndanda.
Dawa alizonipatia.
Walikupa dawa za miezi mingapi?
Mwezi mzima.
Na zote alizitumia kamaliza? Kuna mabadiliko yote uliyaona baada ya kutumia hizo dawa mwezi mzima?
Hapana, ila niliambiwa maisha yake yote awe anazitumia
Kwa mfano akiwa anatumia maisha yake yote, manake ndo zitamfanya asipate maumivu au zitamsaidia nini hizo dawa?
kwa ajili ya presha na zingine ili isirudie rudie.
Hiyo stroke. Alikuwa na pressure pia?
Anayo, sio alikuwa anayo.
Anayo mpaka sasa hivi. Taarifa za kuhusiana na mama kuwa na pressure ulikuwa unazo kabla hajaanza kupata hii hali kubwa, si ndio? Kipindi cha uzima wake kabla hajafikia hali hii hapa, alikuwa anakuambia chochote kuhusiana na swala la pressure?
Ndio.
Alikuwa anakuambia?
Na muda tu anakuwa ananibadilikia, tukimpa vidonge anakaa sawa.
Alikuwa anakubadilikia vipi? Tufahamu kidogo.
Yaani hali tu inakuwa sio mzuri. Yaani ni mtu ambaye kama ugonjwa umepanda.
Ulishai kumpeleka hospitalini wewe kama wewe ukapata taarifa za daktari kwamba pressure yake ikoje?
Ndio.
Mara ya mwisho kwa kumbukumbu zako uliambiwa pressure yake imefikia ngapi?
Sikumbuki.
Pressure yake ni ya kushuka ya kupanda?
Panda.
Na swala la pressure hili limemwanza zamani sana.
Muda tu.
Miaka mingi tu. Sawa. Kwa maana yake kumbe hizo dawa inatakiwa ziwepo sasa, endelee kutumia ili isije karudia hiyo hali, si ndio?
Ndio.
Na zimeshaisha sasa. Uliambiwa gharama zake zikoje hizo dawa?
Kule nilivyonunua zilikuwa 35,000
Zinakuwa za muda gani?
mwezi mzima. Huku bei zake zinakuwa tofauti, zime box moja sijajua shilingi ngapi.
So uliamua stop kuendelea kununua kwa sababu ya kipato, si ndio? Uliamua kuacha kununua
Nilikuwa nanunua robo robo.
na mpaka sasa hivi anakunywa. Kwa maana yake hizo dawa zipo. Robo robo inakuwa ni shilingi ngapi? Ulisema za mwezi mzima zinauzwa shilingi ngapi? 45.
35.
35,000. Kwa maana yake unakuwa unachukua nusu nusu za kama size gani?
Robo.
Ambazo zinakuwa za wiki hizo. Sawa, nataka nifahamu sasa baada ya sisi kuondoka ile majuzi, nini kilibadilika? Watu waliowapigia wamewasaidia nini na nini, na mpaka sasa hivi umechangiwa size gani?
Alichonisaidia pesa na ushauri, na mpaka sasa hivi naweza fika 300,000 na kitu.
Sawa, sisi tunafurahi kusikia hivyo. Na labda kwa nafasi yako sasa unaweza ukaendelea kuwasisitiza pia waendelee kukuchangia zaidi na zaidi, sawa?
Ndio.
Haya, waambie chochote.
Ninachoomba bega kwa bega tuendelee kuwa. Kwa wanaonichangia waendelee na wasionichangia naomba michango yao ili nipate afueni ya kumpeleka mama yangu hospitalini.
Kwa sasa hivi wazo limebadilika, inabidi tuende hospitalini ama tufuate ushauri wa madaktari waliosema kwamba hiyo ndio iko jinsi ilivyo na ndio itakuwa maisha yake yote.
Nataka niende ili na huko nikaangalia wataniambia nini.
Sawa, mtazamaji, ukimtazama mama yake unamuona pale. Huyu mama anasumbuliwa na stroke. Stroke ile imesababisha upande mmoja wa kulia uwe hivyo, na ndio maana ukitazama unaona mdomo wake uko upande mmoja wa kulia, na ndio jinsi ambavyo stroke imempiga katika ukubwa mpaka sasa hivi amekuwa hivyo. So tunachotakiwa sasa hivi hapa ni kuendelea kuungana vizuri kabisa na huyu binti ambaye anaitwa Aisha, anayempambania mama yake mwanzo mwisho mpaka pale atakapofikia hatua nzuri yenye afadhali na kila kitu kikakaa sawa kabisa. Aisha, kwa upande wako sasa kuhusiana na ile talent yako umefikia wapi?
Ya.
Keki na nini? Tuanze kupata oda.
Hapana.
Tuanze kuambia watu sasa au? Kwani vifaa ni nini ambavyo vinahitajika?
Masufuria, vitu tu vingi.
Vingi. Ushakuulizaga gharama yake shilingi ngapi?
Sijawahi.
Haya, sawa, si tuishie hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.